Ni uchafu huo, ni roho hizi.
Amen.
Kuna watu kwenye malazi ni wachafu. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, malazi na mavazi yawe,
Amen. Safi. Yes.
manake ni wachafu kitandani. Ye mwenyewe maumbile yake ni mchafu, yaani akinyanyua mkono namna hii inafumbe kwanza pua, kwa sababu harufu inayotoka hapo inatosha kukata oksijeni.
Yes. Yes. Hapo. Hapo. Yes.
Wachawi hawawezi kuniitikia kwa sababu ndio wachafu. Utakatifu ni usafi,
Amen.
na mtu yoyote asiyoweza kujimudu yeye mwenyewe katika usafi hawezi kuingia kwenye kundi la watakatifu.
Amen.
Ni lazima uwe na viashiria vinavyoweza kukuingiza kwenye kundi la watakatifu, na viashiria mojawapo ni usafi wa mwili
Amina. Amen. Amen. Amina.
ambao uko nao.
Yes.
Hautaki kupiga mswaki,
Yapo. Hapo.
mswaki una lijiti lako lirefu, ndio kila ambapo ukiamka unasukutua unasukutua.
Yes.
Kuna dawa ya kuua wadudu,
Amen.
ndio maana meno inatoboka toboka, mara inauma mara nini. Ukiona mtu anakuambia jino linauma sana nini, ujue apigage mswaki huyo.
Yes.
Kuna shida ya bakteria, wadudu wameshaingia, wameenda kutoboa toboa meno.
Kabisa kabisa. Yes.
Mdomo wako ni mdomo unaokula, unaoingiza vyakula vya aina nyingi na matunda na nini.
Amen. Amen.
Kwa kuna bakteria wanaweza kupenya kwenye matunda ambayo hayajasafishwa vizuri au chakula ambacho hakijaandaliwa katika mazingira mazuri.
Yes. Amen.
Na yale hata chakula kikiwa kizuri lakini kikabaki kwenye meno na mdomo, kinaweza kugeuka kikatengeneza bakteria kule kule ndani, kwa sababu mdomo hauna joto la kutosha la kuweza kumdhibiti mdudu wa aina yoyote, akashindwa kufanya kazi, wakakosa uhai.
Amina. Yes. Amina. Amen. Amina.
Wachawi hawaniitikii, sielewi ni nini. Sema amina ya radi.
Amen.
Kwa lazima ujifunze kusafisha na kuchokonoa meno.
Yes. Yes.
Viko vitu njia nyingi sana.
Amen.
We mwenyewe ni mlaku wa nyama, lakini unakula nyama mpaka makamba yanashikashika kwenye meno nini.
Yes.
Kila muda, hata huko kanisani ndio unafanya na kucha namna hii, yaani muda wote kanisani.
Yes. Yes.
Ruka juu, sema sio mimi kwa
Sio mimi kwa damu ya Yesu.
sio mimi, na unajielewa. Usafi, sema amina.
Amen.
Nirudie tena, kuingizwa kwenye kundi la utakatifu lazima uwe na viashiria vya nini?
Yes.
Vya usafi wa mwili.
Amina. Amen.
Kuoga angalau mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, kabla ya kulala.
Hapo. Yes. Amen. Amina.
Mswaki, kusukutua mdomo aidha kila unapokula chochote.
Yes. Amen.
Ukinywa chai ya asubuhi kabla ya kula sukutua.
Amen.
Baada ya kunywa chai sukutua.
Amen.
Kama baada ya kula chakula sukutua.
Amen.
Umemaliza kula cha usiku sukutua.
Yes.
Ndio maana unaamka asubuhi mdomo unanuka kama choo, kwa sababu umelala na makande manini, vitu vyote vimeshikana kwenye mdomo.
Yes. Yes.
Alafu unalalamika eti mume wangu hataki kunikisi, hayuko kama zamani.
Hapo.
Zamani si ulikuwa unakaa kwenu unakuja umepiga mswaki, toka umehamia ndani hutaki tena kupiga mswaki.
Hey.
Sasa na ye lazima agarambuke. Sema amina ya radi.
Amen.
Ruka juu, sema sio mimi kwa damu ya Yesu. Sio wewe, lakini si unajielewa? Ukijikataa namna hiyo hakikisha unabadilika kuanzia leo.
Yes.
Kama ni amina, pasuka kama radi, sema amina.
Amen.
Kwa hiyo unaweza
Yes.
kuona
Amen.
usafi wa kufua hata mashuka.
Mumekukuruka usiku mzima, mnapiga sarakasi na vile mnavyolalaga.
Yes.
Unajua kuna watu wanalala hawana chochote wanachofanya, ila akilala amepandisha kichwa, utakuja kukuta kichwa ndo kiko kitandani, miguu iko chini ya kitanda.
Yes.
Hiyo ni design tu ya kuhangaika, sema amina ya radi. Hana shughuli yoyote, lakini shughuli hiyo ya usiku tu ya kujigeuza kitanda, unakuta nusu yuko kitandani, nusu yuko chini ya ufunguni mwa kitanda. Kwani wewe hujielewi? Si unajielewa? Usiku unakurupuka, unataka kuondoka, anayekuita hujui, mpaka urudishiwe mlangoni. Alija vipi? Rudi kwanza, tulia.
Yes.
Leo wenzako wamekosea timing, wamekuita wakati uko nusu binadamu
Yes.
nusu kwenye anga lenu la uchawi, ukakurupua watu usingizini.
Yes. Yes.
Kwa wakati mwingine huwa unatokaga tu wala usumbui mtu, ila siku hiyo umegarambuka.
Yes.
Sema amina ya raha.
Amen.
Hasa hizo zote ni shida za kitandani.
Yes.
Yote hii
Amen.
licha ya wale ambao wana faraga yao kwenye kitanda, mke na mume, hawaoshi mashuka.
Yes.
Yaani wakikurupuka, mume amekurupuka, katoka yeye kakurupuka, anavutia vutia shuka, anaingiza na nini ili kuweka kitanda kionekane kama kiko shwari.
Yes.
Sema amina. Alafu baadaye kila mtu anaanza kutega kuingia chumbani, kumbe harufu inatisha. Yani mmeshabadilisha chumba kinakuwa kama vile chumba cha kuhifadhia maiti. Kuna harufu fulani iko kule ndani kama ya maiti hivi.
Yes.
Kumbe ni jasho lenu la usiku. Sema amina. Hamtaki kufua mashuka. Sema amina. Yaani usipoitika huwezi kubadilisha chochote, ni bora uitike tu. Alafu unajua vile hauitiki, yani uniondoi hapo, yani unanirudisha nikuweke sawa vizuri.
Yes.
Ukiitika manake unaniambia umemaliza, nenda ngazi nyingine. Unaitika au unataka kunikamatia hapo hapo? Hebu piga radi moja ya maana. Usafi.
Amen.
Usafi wa chakula,
Yes.
kuosha vyombo shughuli, kudeki nyumba shughuli, kupanga nyumba shughuli.
Amen. Yes.
Unaona mtu anapika chakula, akisikia mgongo unawasha, anachukua ule ule mwiko alafu anaangalia huku na huku, anaendelea kukoroga. Hasa hayo mawigi yanawasumbua sana saa ya kupika hayo. Wigi lina miezi mitatu, hicho chakula kitakuwa chakula nywele tupu. Manake unakaanga kidogo huku unaipitisha uma nini. Hasa ile ya kusukia ile, bora ile kofia ile unavuaga vuaga. Kuna ile ya kusuka inaitwa rasta nini, ile ndio ngumu, sema amina, kwa sababu inanyima ngozi kupumua. Kwa hiyo muda wote yani uko, alafu unaendelea kukatakata nyanya na vitunguu. Sasa mnatulisha. Ruka juu, sema sio mimi, sio mimi, na mnajielewa. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.